God have mercy upon us.
Kufikia saa hii nimeangusha kinyesi kila chimbo aisee, kila rafiki ni mtapeli, yaani hapa mjini nimekuwa the most wanted. Sasa naona dawa yake itakuwa mimi tu kuhama hapa mjini na kwenda zangu kijijini nikaanze maisha upya. Ila sasa hata nikisema niende kijijini, kuna mchongo gani na gani wenye fanya mimi kama Side na ukanipia pesa? Maana chenye najua kijijini wengi sana wametegemea kilimo. Sasa utatapeli mtu uchukue mahindi yake, mazao yake, ama mi naona itakuwa ngumu sana, lakini naona ni kama kuna idea poa naweza piga pesa, maana kule pia ni binadamu wanaishi, so lazima kuna pesa. Kwa hiyo idea chapchap hapo naona nikijifanya mtaalamu mganga inaweza sana, maana kuna watu wengi wana shida huko pia, so itabidi niweke mandevu hata kama ni bandia, ili mradi tu watu wasinifahamu na nipige chudenga. Mimi ndo Side kama Side, siwezi feli kivi kisembe kisembe tu, lazima hata kwa kijijini niwanyoshe, maana huruma sio malezi aisee.
Hakuna ashindwe.
Kwa muonekano huu wa mandevu, sidhani kabisa kama kuna mtu anaweza nitambua mimi ni yule yule Pablo Kitengo aka Side wa mjini, maana kwa hii luku kabisa nimetoka tofauti ya si mtu wa huku, si mtu wa mjini.
God have mercy upon us.
Wakija wakinipata sidhani kama watanitambua. So hapa ni mwendo wa kuwabaluza tu ya nasubiri customer waje niwahudumie madawa ya kiongo kiongo, mwisho wa siku nipige chudenga. Kilichobaki hapa ni kupractice sauti ya wataalamu, maana wana sauti yao amazing. Kwao nikiendelea kuongea hivi nadhani wanaweza nishuku, so I have to practice.
Waja kuta mantetere. Karibu sana mzukulu wangu, karibu sana. Nieleze shida zako kijana.
Hiyo kali sana, unyama ni mwingi sana kwa kweli, nimeweza kwa hapo, nimepiga mwingi sana, ila da Side mimi huu utapeli utanitoa roho aisee.
God have mercy upon
Ni humu tu, humu tu dadeki hapa lazima chuda ingepigwe. Eti huu simba na kula nyasi akikosa nyama, labda simba Diamond, lakini sio simba wa Yuda.
No.
Vipi Don Jose rafiki yangu, inakuwaje? Long time hatujaonana, lakini kwa kuangalia kwa macho hivi najua haupo sawa, maana hata sura inakosa nuru bro. Ni nini kinakusibu? Hebu share na mimi, huenda nikakupatia idea yenye inaweza kupatia uvumbuzi wa sura lako bro. Usiteseke wakati mimi niko. Kwa sahihi kabisa rafiki yangu Beka, kiukweli siko sawa, siko sawa kabisa, na imekuwa tu kama sadfa, yaani bahati mimi kupata na wewe, maana nilikuwa nakusaka sana bro. Maana problem shared is problem half solved. Kwa hiyo nadhani nikikuelezea huenda tukaitatua hata kama ni nusu yake. Kwa hiyo nashukuru sana bro kwa kukupata. Naambie sasa shida ni nini hasa, maana sio kawaida yako kabisa sura yako kukosa nuru namna hii. Huenda hilo jambo likawa nakutafuna sana bro. Kwa hiyo jaribu kushare na mimi tuone kama nakusaidia vipi bro. Si wajua tayari Beka, ndoto zangu mimi ni kwa msanii mkubwa. So hapo juzi kati hapo mambo yalikuwa haingiliani kabisa, nilikuwa na miezi karibu 3 nilikuwa sijapiga show. So nikapata na mwanangu fulani hivi anaitwa Side. Yaani jina yake kabisa ni Pablo Kitengo, lakini tunamuita Side tu sababu ya jenje hapa na pale. Bro, nilimfuata nikamwambia ni organize show. Kama vipi? Kaningisa mkenge ise, choo cha kike. Kaondoka na pesa yangu mingi sana, karibu 10,000. So kiukweli hiyo pesa nilikuwa na mpango nao mingine, kwa kuwa alinishtua kwa atasaidia, ikabidi nimpatie. So kumsaidia hajanisaidia, alafu pesa yenyewe ndio hivyo sasa nadaiwa huku na kule. So sasa sijui kama bro kwa hapo unanisaidiaje wewe? Pole sana brasa kwa kilichokupata. Aisee, noma kweli.
Ila mimi pia hiyo si mara ya kwanza kusikia hilo jina la Side. Pia mimi hu boy kanchapa pesa, sema tu haikuwa mingi, so sikuchukua serious vile nikasha naye. Lakini kwako wewe naona 10,000 na hiyo pesa ni mingi sana. Kwa hiyo huruma sio malezi na dawa ya moto ni moto. Tusimhurumie, kama wewe alikuchapa wewe na mchape. Kwa hiyo china kwa advice mimi. Tafuta mganga, tafuta mtaalamu, muelezee shida yako na umuelezee chenye unataka. Hapo bila shaka cha kumpata kitampata, si yeye alikuamlia. Pia wewe unafanya fanya kama wewe bro, hiyo inadhani itakusaidia sana yani. Kuliko tu kumwachia Mungu bro. Sisi hatuachii Mungu, pesa tunapata kwa shida sana bro.
Kwa kweli hiyo idea sio mbaya bro. Yeah, idea kwenda kwa mtaalamu tukamfanyizie pia yeye itakuwa sio mbaya bro. Nasema tu nitaifanyia kazi bro, na shukran sana. Ndio maana nilikuwa nasema mimi shida ukieleza mwenzako ni kama ambaye umeitatua nusu. So far ni kama nimepata relief sasa. Kwa hiyo acha nifanyie kazi ile jambo la mtaalamu.
Unyama brother Don. Sasa kazi kwako mshikaji wangu.
Dadeki, naona wateja wamenisusia isee. Hawa ni venye mimi, hii sio taaluma yangu, ndio maana naona watu hawaji. Ah, tafanyaje sasa? Acha nitoke kidogo nikatafute chakula, then nikirudi niendelee kusubiria kama at least hata ndege mmoja tu anase, angalau nipate chochote kitu bana, maana da kumekuwa kukavu aisee. Eh? Naona kimtu kinakuja kule kwa mbali. Eh? Angalau Mungu sai kaamua kujibu maombi yangu. Acha irudi nikae kwa utulivu nimsubirie, huenda akawa ni ndege amenasa kwenye tundu bovu huyu nyangisi.
Karibu sana kijana, karibu mzukulu wangu.
Asante sana mtaalamu. Asante, nimekaribia.
Ku babake huyu dogo nishamjua, ni Don Jose huyu, yule msanii msanii, na tayari nishampiga na kitu kizito. Sasa hapa ni kutumia weakness yake ya kutaka kuwa superstar, nipige chudenga mimi. Karibu sana kijana, na tayari hata kabla useme, mimi mtaalamu nishajua tayari shida yako. Karibu sana kijana.
Tayari ushajua shida zangu? Ah, kweli wewe ni mtaalamu kiboko. Wewe ni kiboko kwa kweli. Ah, hapa sijakosea isee.
Wacha wewe, si Don Jose na ndoto zako ni kwa msanii mkubwa sana, ndivyo masivyo?
Ni hivyo, ni hivyo mtaalamu. Ah, sasa wewe umejuaje? Mbona watakunishangaza sasa, wanaogopesha? Maana jina langu unalijua na ndoto zangu pia wasijua. Kwani vipi mtaalamu?
Wacha kuta mantetere, hiyo ndio maana naitwa mtaalamu.
Sawa sawa mtaalamu, kama umejua ndoto zangu na jina langu, basi naona hushindi kabisa kujua shida yenye imeleta hapa. Kwa hiyo naomba uniambie shida yangu nini. Hapo ndo nitakuamini na hatimaye tufanye kazi na unisaidie, maana nimekuja hapa kutafuta msaada tu.
Bwana mdogo, usijaribu mzimu bwana mdogo. Kama niko na uwezo wa kujua ndoto zako na jina lako, sishindi kujua shida yako bwana mdogo. Acha kujaribu mzimu, wewe si ni msanii na shida iliyokuleta hapa, najua unataka kuwa msanii mkubwa. Pinga na hilo, bisha na hiyo.
Hapana, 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 hapo mizimu yako imeuma nje. Kwa kweli mimi nataka kwa kweli superstar, lakini hiyo sio shida yenye imeleta hapa. Kwa hiyo mganga, mtaalamu, hiyo mizimu yako imeuma nje. Mimi kwa kweli kuna dogo fulani alinidhulumu pesa yangu na nimekuja hapa ili mradi tu unifanyie mizengwe, huyo dogo ateseke mpaka arejeshe pesa yangu. Sijakuja hapa sababu ya kuwa superstar mimi.
Wewe mtaalamu, vipi tena? Mbona unanitolea macho kama chura mwenye utapiamlo? Shida iko wapi? Nifanyie mizengwe mimi kama vipi? Nisepe hapa.
Ta, kwa hasira hizi mdogo akijua mimi nilichukua pesa yake nadhani ataniweza ese. Acha kuta mantetere, hilo ni jambo dogo sana kwa mtaalamu, ila je, uko tayari kwa gharama zenye utaingia ili mradi tu jambo lako liende sawa kijana?
Wacha kuzunguka mbuyu wakati wataka kuukata. Sitaki maswali mingi na porojo mimi. Nachotaka wahitaji shingapi ama wahitaji nini na nini, ili mradi hii kazi iishe, usinizungushe mimi.
Acha kuta mantetere, hii kazi sio ndogo ise, maana tayari misimu yangu inaniambia huyo dogo tayari hiyo pesa katumia, lakini kuna mbinu tunaweza fanya ili mradi tu huyo dogo pesa yako itapike. Acha. Kwa hiyo chenye kinahitajika ni kuku wanne weusi, kuku wanne wa rangi nyekundu, mbuzi wanne weusi na mbuzi wanne wa rangi nyeupe, halafu na ng'ombe mmoja wa rangi nyeupe. Acha. Je, uko tayari kijana?
Kuba babake mtaalamu, mbona kufananisha wewe? We dogo, wanifananisha na nani?
Ah, tayari nisisahau kuongea hata kitaalamu da, kwa kweli nimepanic. Wacha, wanifananisha na nani kijana?
Brrr, wacha kuta matetere.
Shuaini wewe kuba babake Side, ulikuwa na dance kujua eh? Leo hii wajifanya mtaalamu ili mradi tu pia huku nako unipige pesa yangu. Shuaini, umenoa leo dogo. Hapa siondoki, afe kipa, afe beki, afe goli. Leo ni leo, nipe pesa yangu. We dogo, unaongelea kuhusu nini kwani wewe? Eti Side, Side ndo nani? Mimi simtambui na mimi siti Side dogo. Vipi wewe? Unafananisha watu tu hapa kwenye kazi zao. Leo ni leo, pesa yangu lazima unipatie. Ulikula, utafanya nini, utafanya nini? Utaikunya, utaitapika, sitaki kujua mimi. Kinataka ni pesa yangu bro. Wewe ni Side, nimekujua vizuri sana. Kwa hiyo sitaki ulete kabisa viswali vyako hapa tisi Side sijui nani watu kwenye kazi zao. Kazi hichi. Shuaini wewe. Kunya ngisi kuba babake.
God have mercy upon us.
Ya, nimemruhusu vipi mimi yule dogo kuniponyoka mikononi mwangu? Na yule anakimbia kuba babake. Wewe Side, nitakupata tu siku moja wewe.